Dunia. Kwa hiyo wanatetemeka, wanaogopa. Haka katoto kadogo. Ndio maana Mungu anaangalia ni nani atakayeweza kupambana na yule. Mungu anabaki kuwa Mungu. Sasa ukirudi kusoma tulikoanzia, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwanadamu, yani mtu hapa. Anasema mstari wa 20. Bwana uwawekee kitisho mataifa na wajijue kuwa ni binadamu. Unaona Daudi alipolipiga Goliati tena kwa jiwe laini, kwa silaha isiyoaminika, lilipoanguka chini, Wafilisti wote wakamenya mbio. Ina maana wakajijua wao ni watu tu, tena ni viumbe dhaifu, hawawezi kushindana na nguvu ya Mungu, wakakimbia. Unafikiri ilikuwa rahisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakajua wao ni watu tu. Unajua kuna wakati unapambana na watu wenye kiburi, watu wenye dharau, yamkini wana nguvu ya fedha au wana nguvu za mwili, anaweza akakufanya chochote wakati wowote. Mengine ni machawi, yanajidaia ule uchawi. Lina uwezo, katoto kadogo kana uwezo wa kukunyenyua kakaenda kukuinamisha kwenye tundu la choo, ukala harufu ya mavi, alafu anakurudisha kitandani. Unaamka tumbo limejaa gesi vibaya, kila ukipumua unapumua harufu mbaya, unahangaika, kenyewe kanacheka tu. Nya labda hamjakutanaga na wachawi. Kutana na mchawi hata kama ni katoto kadogo, kana dharau. Kwa nini kana dharau? Kanajua kanaweza kukufanya chochote. Kanajua hili limama naweza kuliviringisha, hili limama naweza kulikalia, naweza kukanyaga, naweza kufanya chochote. Kwa hiyo kanapata dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini ukimlingana Mungu, ukaenda kujieleza mbele za Mungu. Sasa huyu mtu ameeleza vizuri hapa. Anaeleza ili mwanadamu asijivune. Bwana asifiwe sana. Anasema Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu, kusanyiko la mataifa likuzunguke juu yake, uketi utawale. Anasema Bwana atawaamua mataifa, Bwana unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyoofu nilionao. Ubaya wao wasio haki na ukome. Kumbe huyu mwombaji, unaona anavyojua kujieleza kwa Mungu. Anajua kwamba Mungu anaweza kukomesha ubaya wa watesi wake. Bwana asifiwe sana. Unajua kanisa, tukijua kwamba Mungu tunayemwabudu anaweza kukomesha ubaya wa adui zetu, anaweza kukomesha jeuri ya watesi wetu, anaweza kuikomesha dharau ya watesi wetu, tutamlilia huyu Mungu, tutamkabidhi yeye Mungu, yeye apambane nao. Ni sisi kumweleza tu, Baba, hawa ni wengi, ni hodari kuliko sisi, hatuwawezi, lakini wewe si ni muweza wa yote. Sasa ukizikumbuka ahadi za Mungu, ukakumbuka Mungu amesema Zekaria 8:6, anasema je, mambo haya yaliyo magumu mbele za macho ya mabaki ya watu hawa yawe magumu mbele za macho yangu? Bwana anauliza. Lakini Mwanzo 18:14, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Lakini tukikumbuka tu kwamba Bwana anasema yeye ni Bwana wa majeshi, si ndio wapendwa? Yeye ana jeshi, ana malaika makerubi, malaika wa vita wakiongozwa na Mikaeli. Tukikumbuka yote haya, si tutamwendea yeye? Si ataachilia jeshi lake? Lakini tukikumbuka Bwana alivyotuahidi na akamleta Yesu mtetezi. Umeonewa, si utaenda kwa wakili? Si utamwendea Yesu? Bwana wewe ni mtetezi, si unitetee sasa? Tazama wanavyonisema vibaya, tazama wanavyoniwazia mabaya. Wewe unamwendea wakili, unamweleza, alafu unakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukimpa kazi wakili, si unakaa pembeni? Si ni jukumu lake kukutetea? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Tunaelewana vizuri kabisa. Acha niendelee kusoma kidogo. Pana habari nzuri hapo. Anasema ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu. Anajieleza huyu mtu, ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, na Mungu aghadhibikae kila.
Siku mtu asiporejea atauona upanga wake, ameupinda uta wake na kuuweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Anasema, tazama huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uovu, amechimba shimo, amelichimba chini sana, lakini atatumbukia katika handaki alilolifanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanaweza wakakutegea mtego, wameandaa kaburi. Niliwahi kuwapa ushuhuda safari moja hapa Kahama hii, sijui ni mwaka gani, watu wameenda kwa magari, majambazi na silaha. Jirani yake anaona watu wamezunguka pale, watu wako pale, hawaeleweki eleweki. Akatoa taarifa, akampigia, bwana, kuna watu hapa kwako naona kama sio wazuri. Yeye alichofanya akachukua askari, ameenda pale na gari yake, amefika pale, wanamwamrisha zima taa, zima taa. Hawajui kama ndani ya gari kuna askari. Walipigwa pale pale, majambazi wakafia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilitokea Biharamulo, majambazi wameenda kumvamia mtu mmoja mnyonge, hana namna, maskini, alikuwa hawezi kukabiliana na wale watu, lakini amepiga mwana, wananzengo wakazunguka, waliwaua wote na bunduki zao wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, ukimtegemea Mungu, sasa wanakujia na silaha, wewe hauna hata silaha, hauwezi hata kukabiliana nao, lakini Mungu ni wewe peke yako waweza kunitetea. Sasa yamkini walikuwa wanataka kuwaua, si walikufa wao? Yaani wako watu anaweza akaja amepanga akuue akafa yeye. Wameandaa kaburi wakazikwa wao. Bwana asifiwe sana. Jamani, si inawezekana? Wametengeneza ajali upate ajali, wanapata wao. Wametaka uwe mlemavu wa miguu, wanalemaa wao. Wametaka uwe kipofu, wao wanapofuka, alafu wao unaendelea kuona. Hoja ya msingi ni kumlingana Mungu, ni kutenda kile Mungu anataka ufanye. Acha kiburi, acha dharau, tafuta kutenda mema. Maombi yako yatapata kibali mbele za Bwana. Lakini umejaa jeuri, umejaa dharau, umejaa dhihaka, alafu unataka Mungu akusikilize, utateseka tu na adui zako utaonekana kuwa hodari tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwachukia wenye kiburi, Mungu huwapenda wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana anataka tufanye jambo jema, wewe ufanye, unafanya baya. Sijui tunaelewana wana wa Mungu? Mungu anapenda wanyenyekevu. Mungu ni rafiki wa wanyenyekevu. Wale waliosema fimbo ya mnyonge ulipwe na Mungu walifanya utafiti. Sasa ili ulipwe na Mungu ni lazima umlingane Mungu. Tafuta kila itwapo leo kujua Mungu anataka ufanye nini. Fanya. Mtoto yeyote ambaye baba au mama mzazi anamwagiza anatekeleza, tuseme ule ukweli, huwa anachukiwa mtoto huyu. Mtoto mnyenyekevu, mpole, mwenye nidhamu na adabu, unamchukia unaanzia wapi? Mimi naamini huwa anapendwa kuliko watoto wengine. Hata mama akipata kakitu kazuri anatamani kuja kumfadhili huyu, maana ni mnyenyekevu. Lakini lenye kiburi, yaani unatamani hata usilione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza hata maombi ya mtu mwenye kiburi huwa yanafanana na kiburi chake, maana ataomba kwa kiburi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa. Yaani ataomba kwa kiburi hivyo hivyo, badala hata ya kuomba atamwamrisha Mungu. Nyie mwe mnasikilizana tu hata kwenye kuomba. Ni vizuri. Niliwaambia huwezi kupata degree kama sio mtafiti. Wakati mwingine unaomba, sikilizaga na wenzako wanaombaje. Baba, tengeneze mume wangu, amekuwa na dharau sana. Mume wangu haeleweki, tengeneza akili yake. Baba, sasa hayo ni maombi au ni amri? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu hawajui hata namna ya kumsihi Mungu. Hujuaji kuomba. Somaga Zaburi utajua. Daudi alijua kushuka. Kwanza alijiona yeye ni mkosaji. Hata kama hajaambiwa umetenda dhambi, alijua yeye ni mkosaji. Alienda kwa unyenyekevu na kwa toba mbele za Mungu. Hujuaji kuomba? Hebu somaga hata kitabu cha Nehemia. Angalia Nehemia alifanyaje? Anasema, Baba, Hajazaliwa Nehemia, lakini anaanza kutubu dhambi za wazazi wake, dhambi za babu zake, anatubu. Hutakaji kuelewa. Soma kitabu cha Danieli. Danieli kabla hajamwendea Mungu anatubu kwanza, anaomba rehema. Biblia haijawahi kuandika dhambi ya Danieli, mpendwa. Lakini wewe, baba, nimekuja mbele zako, naomba unisikie. Hey. Wewe ndio maana unabaki ulivyo. Bwana asifiwe. Ndio maana unaomba miaka yote huko hivyo hivyo, ngoma iko pale pale. Kwani maombi yako huna sifa? Si niliwaambia mnaweza nafasi ziko 10 za kazi, waombaji wako 300 kwa nafasi 10, na lazima zipate watu. Kwenye wale watu 10 wewe unakosa nafasi hata ile moja. Kwa nini? Na wewe umeandika maombi? Huwa kuna kitu kinaitwa sifa za muombaji, ndicho kinaangaliwa kwenye maombi. Huyu muombaji ana sifa, na ndio maana barua za wasomi huku chini utaona wako mtiifu, hata kama hajawahi kuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamdanganya mwajiri. Sasa Mungu hadanganyiki. Binadamu utamdanganya, wako mtiifu, mwajiri miezi 2 ndio utajua ni mtiifu au mkaidi. Akalie tu kile kiti, aanze kuwa anazunguka zunguka kwenye kiti kile cha kuzunguka hapo. Wanakuja, aliahidi atafanya kazi kwa uaminifu. Subiri uone ni mwaminifu kweli. Wako watu ukifika tu ofisini kwake utafikiri mliwahi kugombana tangu mwezi uliopita, kumbe ndio mnaonana saa hiyo hiyo. Yaani anaona kama unamsumbua, kumbe ndio kazi aliyoomba. Akusikilize, atatue kero zako, lakini kukusikiliza anaona umemsumbua. Yaani sawa na mimi, baba na shida na wewe, baba naomba uniombee, naona unanisumbua sasa hivi nilipaswa kulala, lakini kumbe ndio kazi. Pengine nilimlilia Mungu, naomba Baba unijalie hekima, naomba Baba unipe neema, naomba Baba unitumie. Sasa Mungu ananitumia, alafu naanza kuleta kakiburi. Ukipiga simu nakasirika. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wako mnyenyekevu. Mnyenyekevu, hujawahi kunyenyekea hata kwa mama yako, utanyenyekea kwa mtu mwingine. Si mazoezi yanaanziaga nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ili tuweze kusikilizwa na ili Mungu atupiganie, ni lazima tumlingane Mungu. Nataka niwaambie, kanisa tukimlingana Mungu, kanisa tukamlingana Mungu, wapendwa, majini yatapata shida Mungu, wachawi watapata shida Mungu, mizimu itapata shida Mungu, wala hatuhitaji vikao. Kwa nini? Bwana ataagiza jeshi lake, atapigana na hao wanaopigana na sisi. Maana ukisoma mambo ya Walawi sura ya 6 utaona Mungu alivyoahidi wale watu. Anasema mtalala usingizi mnono, wala hakuna atakayewatia hofu. Kwa nini wewe unaogopa na umeokoka? Bwana asifiwe. Yaani kuna watu mimi nashangaa hata watumishi wenzangu wachungaji. Yaani kuna mazingira akifika hata kula hali. Na mimi acha kula, sogeza msosi hapa. Mimi nigonge menyu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si unaogopa kufa, acha mimi kama Bwana anataka nife niende mbinguni. Sina wahubiri watu, nazika watu, nawaambia tuonane milele, tunaimba na kawimbo. Tuonane kule bandarini, acha niende bandarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu ametaka ndio niende bandarini leo, niende. Sasa utakuwa unawaimbia wenzako, wewe watakuimbia nini? Yaani unaona sasa ni uongo. Tunahubiri kwamba kuna makao mazuri. Kama ni makao mazuri, kwa nini naogopa kufa? Sigonga hiyo menyu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakubali kushinda na njaa, anaogopa. Hapo anasema Mungu anaweza. Anaogopa kulogwa. Naogopa kuwekewa sumu. Sasa unaogopa kuwekewa sumu, ina maana huamini hata maombi yako. Si tuliambiwa mtakula cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Si tunaomba kila wakati. Si chakula kinawekwa hapo tunaomba. Kama unaamini maombi yako, kwa nini unaogopa kula? Siomba Bwana aondoe sumu. Siomba Bwana aondoe mauchawi. Sigonge ile meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kama hataki kuharibu ile nguvu ya sumu, Mungu alivyo. Atakuzuia kula. Utasikia tu usile chakula hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza akatengeneza mazingira. Yule yule aliyeandaa hicho chakula ili ufe wewe, anakula anakufa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Mzee mmoja maarufu hapa, tangu nimefika mji huu walikuwa wanamjua, akienda hata hotelini anaagiza chai, mkiwa wawili wanaleta chai wakumiminie wewe na yeye. Ukizubaa tu kidogo, hata usipozubaa atabadilisha ile ya kwako ndio iende kwake, ya kwake ije kwako. Yaani anaogopa, maisha yake yote ilikuwa hivi, lazima ale chakula chako wewe ndio sawa, lakini wanachomletea yeye moja kwa moja hali, hata kama ni hotelini hali, labda iwe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimlingana Mungu apende, ndio hiyo utalala usingizi mnono, hakuna mchawi anakutisha. Kwani utalala kama mtoto mchanga. Bwana anasema ataagiza malaika wake watafanya kituo hapo ulipo. Kwa hiyo kazi yao wale malaika ni kukulinda, lakini nimewaambia lazima uzikumbuke ahadi za Mungu. Yeye alisema ataagiza malaika watakwenda mbele yako, si ndio hivyo wapendwa? Lakini utukufu wake utakufuata nyuma ili kukulinda, ili utukufu wa Mungu ukulinde, ili malaika waende wakuondolee majini njiani, waondoe pepo njiani, waondoe wachawi njiani. Ni lazima uwe umemlingana Mungu. Ukimlingana Mungu atakwenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila uendako atakwenda pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Kazini kwako atakuwa na wewe, nyumbani kwako atakuwa na wewe, maana wewe umemkaribisha, amekaa ndani yako. Yaani Yesu ndani yako na wewe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likijua haya siku zote, ndilo kanisa lililojengwa juu ya mwamba. Pepo zikipiga halitikisiki, maana liko ndani ya Yesu, linamtumaini Yesu, linatenda mapenzi ya Mungu. Kanisa. Ukiona kanisa linaogopa wachawi, hilo ni kanisa bovu kuliko makanisa yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiona kanisa linaogopa majini, hilo ni kanisa bovu kuliko yote. Ina maana leo majini wamekuwa na nguvu kuliko malaika. Shetani amekuwa na nguvu kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana muombaji huyu akasema, Bwana uondoke, upigane nao wanaopigana nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena alienda mbali zaidi, anasema uwapige, wala sio upigane nao. Mungu atapigana. Yaani Mungu kitu alichoumba kishindane naye, inawezekana? Ukikumbuka hata shetani amejiinua, si Mungu alimshusha? Sio duniani tu, mpaka kuzimu chini. Sisi watu tukapata neema, tunatembea juu, kuzimu iko chini. Ndio maana anasema amemseta shetani chini ya nyayo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Akatupa na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za yule mwovu. Bwana asifiwe. Sijui tunaelewana. Kanisa tukitafuta kumlingana Mungu, Mungu atakuwa upande wetu. Hakuna adui atakayelitesa kanisa, hakuna jini atakayeweza, hakuna mzimu atakayeweza, hakuna pepo atakayeweza. Lakini kanisa likimlingana Mungu. Lakini kama kanisa halitaki kumlingana Mungu, kanisa limegeuka kama chama cha siasa. Wachawi watatesa, majini yatatesa, mizimu itatesa, kanisa litakosa amani. Lakini kanisa likimlingana Mungu, nataka niwaambie, watasema hakika yuko Mungu. Wataambizana pale kwenye vikao vyao tu huko huko, watabishania huko huko. Wanaotumwa wakiangalia, si wana ladha, yana macho yanaona mbali, yakiangalia hamna pale, mimi siendi. Niomba na mama mmoja ametoka Mwanza, amekuja, tukapiga majini hapo, yakaenda. Wanasema wakatuma makomando, kumbe na yenyewe yana vyeo huko, yanajulikana uwezo wao. Si hata jeshini, si ni hivyo? Kuna wanajeshi wa kawaida na wako makomando, wanaenda sehemu za hatari. Yakaja yale makomando, tulipiga yule mama, amehangaika muda mrefu, ametuhangaisha pia. Baadaye na najua limelainika, mimi niliaminiwa, mimi ni komando, tulikuja kuchukuliwa sisi ili tuje tupambane, lakini mmetushinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Vita si yetu, vita ni ya Bwana. Tuliye naye ni jemedari wa vita, tuliye naye ni komando wa vita. Yeye alimshinda shetani, itakuwa majini hapa. Kama alimshinda shetani akamnyang'anya mamlaka yote, itakuwa mizimu, itakuwa mapepo hapa. Hoja ya msingi ni kanisa kumlingana Mungu. Kanisa tukianza kuogopa mizimu, hilo ni kanisa bovu, wapendwa. Kanisa linaogopa majini, Yaani hata unakuja ukesha kanisani, ole wake sasa Mungu siku hiyo azuie watu, uwe peke yako. Hamna maombi siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi haya mambo naongea yapo hayapo? Yaani sasa utateseka kuliko mateso ya siku zote, maana kutoka uende nyumbani huwezi, unaogopa tena huko njiani. Kukaa humu tena ambapo ninafuna hapo unaogopa. Ole wake hata popo apite agonge bati hapa ngaa. Kuna maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hofu, dhambi inaleta hofu. Kanisa tusimame tuombe. Dhambi inaleta hofu. Unaogopa, unateseka kweli. Niliwaambia uoga ni kitu kibaya. Nakumbuka niliteseka nikiwa Sikonge. Sijui ni mwaka gani. Niko chumbani nimelala. Kipindi hicho kulikuwa na ujambazi jambazi, nilikuwa nafanya biashara ya mahindi. Nimejifungia chumbani usiku kama saa 7, nimebanwa haja ndogo. Sasa nataka kutoka, nikasikia mlango unajibamiza. Pa! Kulikuwa na vyoo karibu. Mlango ule unapiga, nikajua tayari Fatuma imepigwa kwa jirani. Nilipata wakati mgumu wa pepo. Nimekaa kidogo, ule upepo nao hauna adabu. Naona Mungu alitaka kunifundisha. Ikapiga tena mbaa. Sasa nina hali mbaya. Kwanza ukumbuke tayari nilikuwa nimeshabanwa haja ndogo. Nataka kwenda kujisaidia. Alafu tayari hofu imeshaingia kwamba tayari jamaa wamefika. Unaweza kujua nilikuwa na hali gani? Ndio siku hiyo nilijua hofu ni kitu kibaya kuliko vitu vingine. Niliteseka mno wapendwa, mno. Hamna wa kunisaidia. Nina hali ngumu. Mungu tu alinihurumia, akasema nimhurumie huyu asilete aibu hapa. Wangekuta hali mbaya mle ndani. Nataka tuombe. Nataka tumwabudu Mungu. Tuombe. Hofu. Na shetani ndio silaha kubwa anayotumia.